Wetu kwenye bonde kwa sababu ya watu wachache ambao walienda kwenye kitovu kiini cha mto Kilombero. Mheshimiwa Rais, tunaomba huruma yako, warejee mipaka ya mwaka 2012 ambayo tulikubaliana halmashauri pamoja na wizara, ambayo ni usalama wa bonde la mto Kilombero. Hilo moja. Mheshimiwa Rais, la pili niliongea jana, wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zina madini ya kila aina. Kuna graphite, kuna spino, kuna rubi. Kwa mfano rubi gramu moja ambayo ni nzuri inauzwa hadi milioni 20. Kwetu inatoka miamba ya madini, sio gramu, zinatoka kilo, ilishawahi kutoka hadi kilo 52. Tunaomba uwekeze kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu kama mimi leo hii nikipata kilo 52 naweza kuuza hata milioni 20, kwa sababu sijui thamani yake. Kwa hiyo naomba wizara iwekeze. Kwenye upande wa madini huo huo, kuna mgogoro kati ya wananchi na kampuni katika kijiji cha Epanko. Mheshimiwa Rais, naomba uweke mkono wako wa baraka ili kampuni ipate haki yao, waweze kufanya ule uwekezaji haraka na wananchi wapate haki yao wasidhulumiwe. Mheshimiwa Rais, la tatu, barabara. Tunashukuru sana kwa daraja, lakini Mheshimiwa Rais, linapoishia daraja inaanza kero ya vumbi. Kutoka Ifakara mpaka Mahenge ni kilomita 64, nauli ni shilingi 10,000. Na tuna saa nyingine kwa kipindi hiki cha masika tunatumia hadi siku mbili kwenda. Mheshimiwa Rais, tunaomba utusogezee mpaka Lupilo tu kilomita 30. Barabara hiyo haina kona, haina mto mkubwa wala haina mabonde, imenyoka. Mheshimiwa Rais, la nne ni maliasili. Tunapata tabu kweli kweli. Mtu akikamatwa na debe moja la mkaa anapigwa faini 500,000. Mheshimiwa Rais, uwezo wetu ni wa chini, hatuwezi kutumia gesi. Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho, kuna kiwanda cha KVTC. Kiwanda cha KVTC kilipokuja kiliahidiana na wananchi kitajenga zahanati, kitajenga barabara za mitaa, kitajenga shule. Miaka 10 sasa hivi tangu aanze uwekezaji, kwa sababu wamewakataa wananchi na wamegoma kufanya utekelezaji wao. Mheshimiwa Rais, nitakuletea mengine kwa maandishi. Na mwisho kabisa, umeme. Umeme unazalishwa Kidatu, ni karibu, lakini leo hii umeme unawaka kwa mang'amng'amu. Leo unawaka, kesho hauwaki. Hata ukiwaka hauzidi masaa 3. Mheshimiwa Rais, tunaomba mtusaidie kwa hilo. Asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi mengi. Sasa naomba.